Ukianza kufanya kazi, babako anajuanga umekomaa. Ukija na unga, unakuja nyumbani unauliza bili ya stima, unakuja nyumbani unauliza bili ya maji. This is a sign ya kwamba huyu mtu ameanza kukuwa responsible. Nao katika ufalme, kwa nini hatuna watendakazi? Kwa nini mahali popote duniani watu wanalia kwa sababu ya watendakazi? Shida ni moja tu, kwa sababu watu wengi uhusiano wao na Mungu, wanahusiana na Mungu kama watoto. Watoto wanaendaga kwa Mungu wakilia, kwa baba yao wakilia. Kienda kwa Mungu unalia, fulani amenionea, fulani amenifinya. Na ndio unaona watu wengi hupeleka mashtaka kwa Mungu, wameniroga, wamenifanya hivi, wamenifanya hivi, wanapeleka mashtaka, wanafanya hivi, wanaonea watoto wangu, wanataka kuharibu biashara, wanataka, wamenionea, mpaka anastaki, mpaka analia. Ii, ii, analia kabisa kwa sababu anasikia ameonewa, anasikia amelemewa. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu wewe ni mtoto. Siku ile utakomaa, utaacha kulia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile utakomaa, utaacha kulia mwenyewe, utaacha kulia. Hii nyumba nyote hapa mkiwa watoto, kutakuwa na kelele nyingi hapa, kutakuwa na kelele nyingi hapa watu, kwa sababu watakuwa na vinyana vinyana, kelele kelele. Lakini ukiacha watu wazima, utapata kila kitu kiko sawa. So mbele za Mungu mara nyingi watu wanaapia kama watoto. That is why hata mtu kama amejua mimi kwa hii kanisa naweza kuwa hasha, hawezi kuwa hasha, kwa sababu mtoto kila wakati huongopa majukumu. Mtoto kila wakati huongopa majukumu. Mtu anajua kabisa Bwana anataka nifanye hii, lakini anaongopa kujukumika, maana anasikia ukiingia kwa praise, hey, lazima uende ukaombe. Kutakuwa na mkutano wa kufunga na kuomba. Kutakuwa na hii, kutakuwa na hii, kutakuwa na kupima uniform, kutakuwa na hii. Anasema sasa shida, huyu mtu hana neno, shida ni utoto. Watoto huongopa majukumu, watoto huongopa majukumu. And in the kingdom tuna shida, tuna watoto wengi sana. Uliza jirani yako, wewe ni mtoto ama ni mtendakazi na wa Bwana? Anakaa aje? Anakaa kama ni mtoto. Hata usiku amestaki watu, kwambia ona, ona wamenitukana, ona wananionea kule kazini. Unajua mtoto anastaki, akifika mbele za baba ni kuanza kusoma mashtaka. Oh, kule shuleni, kule nikafanywa, kule nikafanywa, kule nikafanywa. Nao watoto wakija kesha, watakesha kweli, lakini watashtaki watu, utasikia vile wana. Lakini mtu aliyekomaa huchukua majukumu, uelewa nafasi yake katika ufalme. That is why Biblia inasema hivyo. Wakorintho wa pili 6 mstari wa kwanza tunasoma, lakini Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Nasi tukiwa tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Bwana, neema ya Mungu bure. Nasi, hebu niwekee uone kama kuna ile Kiingereza inasema we are the co-worker. As God partner we beg, as God partner. Hebu niwaulize, wacha tusimamie hapo. The word partner, it means hii kitu tumepartner, tunafanya pamoja, we have the same share. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kama watendakazi wa Mungu pamoja na Mungu. Yaani hii kazi tunafanya haiwezekani bila Mungu, naye Mungu hawezi bila sisi. Ni kweli haiwezekani bila Mungu, the same naye Mungu hawezi bila sisi. So we are the co-work with him. Kama kila mtu anaweza fikia hii kiwango ndani ya kanisa, hakutakuwa na upungufu. Why? Kwa sababu it is a matter of maturity. You grow to become a co-worker with him. Why? Una duty, unajipatia duty katika position, nafasi yako na Bwana, kwa sababu kile kitu Mungu anataka kufanya akifanyiki bila wewe, naye Mungu, nawe kile unataka kufanya huwezi kufanya bila yeye. So nyote mnashare katika hii kazi, na hii kazi ambayo umepewa, then hakuna mtu atafikia hapo Bwana atamnenea kuhusu kitu na akose kufanya. Watoto wanaweza jua nastahili kulima na wakakosa kwenda kulima. Watoto wanaweza kujua tunastahili kuosha masahani na wakakosa kuosha. Watoto wanaweza jua tunastahili kufagia hapa, wakakosa kuweza kufagia, kwa sababu wao ni watoto. That is why in the body of Christ we have many people who know what they are supposed to do, but they are not doing. They know completely, they know, wanajua kabisa. Mtu anajua kabisa nastahili nisamehe huyu dada na hawezi kusamehe. Mtu anajua kabisa nastahili nisaidie huyu dada na hawezi msaidia. Nastahili nipende huyu ndugu na hawezi mpenda. Shida ni utoto. Ukikomaa utapenda kila mtu. Hata utashangaa ako kauchungu kaliendaje, kumbe ni kukomaa ulikomaa. Utashangaa, mbona nilikuwa nimesema sitawahi msalimia, mbona leo nimemnunulia chai, mbona nilikuwa nimesema akwende na huko, lakini sasa I'm mature enough, nimekomaa vya kutosha. Why? I'm the co-worker with God. Na Mungu anafanya kazi hivyo. Mungu hunyesha mvua hata kwa wachawi, na wakipanda zikamea na zikazaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Naye yule Mungu anakuita mfanye kazi pamoja, anataka uingie hiyo level, anataka uingie hicho kiwango, anataka ufike hicho kiwango cha kwamba naweza samehe kila mtu, naweza samehe kila mtu, naweza operate kiwango ya juu. Mimi ni mtendakazi pamoja na Kristo. Kristo ile kazi. That is why in the church like this, hata kutoa. Pengine kuna vitu hatuna hapa, kuna watu washanenewa wana na bado. Kwa nini? Kwa sababu sio kitu ingine. Wengine wanaweza kuwa wana pesa, hata kuna watu wengine wamekula fungu la kumi na bado wana pesa kwa akaunti. Kwa hivyo si kwamba ni pesa hakuna, ni kwa sababu huyo mtu ni mtoto, na akihubiriwa kutoa, anatoa wiki mbili tatu, anaacha tena. Kwa nini? Sio kwamba huyu mtu ana kasoro, ni utoto. Na siku ile atakomaa, ataacha visababu. Mwambie jirani yako, umekomaa kweli ama bado una visababu? Bwana Yesu asifiwe. You know, wapendwa, ngojeni waambie, when you mature fully, completely, unaacha kusingizia ni fulani kabisa, unaacha maneno ya kusema ni fulani. Unajua ni mimi, shida yangu ni mimi, hii kitu nitaishughulikia. Unaacha kupelekea.
Kwa sababu mara nyingi wale watu hawajasolve shida. Hata yule mtu alikaa miaka 38 kwa kando ya birika, alipoulizwa kama anataka, alikuwa anasingizia, kama watu wangekuja kunisaidia ningeingia kwa birika. Alipoulizwa akasema ni vile walinileta na wakaniacha, sina mtu wa kuniingiza hapa. Kuna yani, unapata kama uko mtoto unalaumu. Sijui wale wazazi mko hapa, umejua mkilea watoto, unafika nyumbani wamemwaga chumvi, wamefanya mesi kidogo, ukiwauliza ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu. Nao wakati watu ni watoto katika ufalme, wana shida. They blame one another. They blame one another. But when you mature, you become a co-worker with God. Niwekee Yeremia, no, Yeremia 51 mstari wa 20. Wekea Kiswahili. Wewe ni rungu langu. Tuanze mstari wa 19. Yeye fungu la Yakobo siye kama hawa, maana ndiye aliyeviumba vitu vyote, na Israeli ni kabila la urithi wake. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme. You know, Bwana Mungu awe asemi mimi nitavunjavunja falme, na ana uwezo wa kusema hivyo, lakini anasema akiwa na Israeli, akishika Israeli atavunjavunja falme. Asemi mimi nitavunjavunja falme. Anasema nikiwa na Israeli nitavunjavunja falme. Nikiwa na Israeli, mimi pamoja na Israeli nitafanya. Wewe ni silaha yangu. Kama unaweza kukomaa vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza chukua nafasi. Unaweza chukua nafasi. That is why tukitangaza saumu tunaambianga watu wafunge kwa hiari yao. Kwa sababu story za kuingia hoteli alafu unakula, kama sijui kama umeona Waislamu ninawaonanga pale stage, wanakuja hapo wananiomba mahali wakulie, na hapo wajifiche mahali wanakula, alafu wanatoka wamepiga piga mdomo, alafu na amekula. Sasa ni watu ama mwingine alikuwa hapo, nikamwambia sikule hapa hadharani, akasema unajua hii rangi yangu hii, rangi yangu hii ni ya Kiarabu bwana, hii rangi yangu hii wataniona watu. Sasa mpaka unakaa kana kwamba uko kifungoni. But when you mature, you do it and you enjoy it. Why? You are mature enough to understand why I'm praying. Why? Kama Danieli alifunga, mambo yakabadilika. Ezra walifunga, mambo yakabadilika. Wote hawa walifunga. Then kwa nini nisifunge nami? Kwa nini nami nisifunge? Na kwa nini nisifunge sawasawa na ile neema niko nayo? Bwana Yesu asifiwe. Naweza funga wiki moja, nafanya wiki moja. Naweza funga siku 40, nafanya siku 40. Why? Unaweza, because you are mature enough. Bwana Yesu asifiwe. You become a co-worker with God. You became a co-worker. You are mature enough. You cannot blame anybody.
Wakati unaona una fail, you judge your faith. Kwa nini unajenga imani? Kwa sababu unajua kushindwa kwangu ni imani yangu, sio pastor. I know my God. I know position of my pastor and I know my position in this kingdom. Bwana Yesu asifiwe. I know my position in this kingdom. I cannot begin blaming bishop, saying what? No, I know my position. I'm supposed to seek God. I'm supposed to pray. I'm supposed to stand. Bwana Yesu asifiwe. Mnanishika wapendwa? Mungu anataka awatumie, lakini Mungu, kanuni moja ya Mungu ni kwamba anatembea na watu waliokomaa. Kanuni moja ya Mungu, it is about maturity. Na maturity katika imani, ukomavu katika imani, si kukaa kanisani miaka mingi, ni vile ukiamini unajijenga, ni vile ukiamini unajijenga. Kwa sababu kwa nini watu wanashindwa na kuchukua majukumu ya Bwana? Because they lack a faith. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima, 11 Waebrania 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alichukua jukumu kubwa ya kukomboa wana wa Israeli, na kujiinua wende useme taifa nzima utaitoa kwa utumwa. You must be mature enough. Kuna watu ndani ya Ukristo wanashindwa na kudeliver watu wao hata wakiwa watano. Kumu sana. Why? They don't have enough faith. Kwa sababu when you understand the assignment, then you equip yourself. Biblia inasema Musa alikuwa amesoma masomo yote ya Misri, na Musa ndiye angelikuwa Farao. Musa ndiye angelikuwa Farao, ndiye angelikuwa Farao. Lakini nachosema ni nini? Nachosema ni hiki, ya kwamba when you mature enough, Bwana Yesu asifiwe, unaamua hii shida itaondoka kwetu, hii shida itaondoka kwangu. Kama damu ya Yesu msalabani inafuta laana, hata hii yetu inafuta. Kama damu ya Yesu msalabani inaondoa mateso, hata haya yangu yataondoka. Na unaamua ni mimi nitaenda, hii itaisha, hii itaondoka, hii kwa jina la Yesu Kristo. Naamua maisha yangu lazima yabadilike. Kama damu ya Yesu inafanya kazi, lazima ibadilike. Kama nimefanyika mrithi, kwa sababu nafasi ya kwanza ulipofanyika mwana, umekuwa mrithi. Unajua kwenu.